Yesu asifiwe. Naomba Dalton yuko wapi? Au ngoja nisome tu. Bwana asifiwe. Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, maandiko yanasema, kwa maana angalieni, siku zinakuja inawaka kama tanuru, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayekuja itateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki halitawazukia. Ngoja. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Namba 4, kumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Sasa naomba uweke Biblia alafu unisikilize. Ukinisikiliza utapata kitu. Sasa maandiko yanasema siku hizi za sasa, au siku inakuja, au siku itakuwepo, kwamba waovu wasiolicha jina la Bwana watakanyagwa chini ya miguu yenu. Maana usije ukashangae wakati Mungu atakapokuja kutafuta mwenye haki yake, wale wasiokuwa na haki kwa ajili wanakataa kumcha Bwana wakawekwa chini, mkapita juu yenu, juu yao. Msishangae. Hata zile huduma mko mnaziona kule wanakanyaga watu juu, si kwamba ni wao wanapenda, bali ni maandiko yaweze kufanya nini? Kutimia. Ndio maana ukisoma maandiko mahali pengine anasema wanaona kama hawaoni, lakini wanaona, wanasikia kama hawasikii, lakini wanafanyaje? Wanasikia. Mungu anapiga kelele kwa ajili ya roho ya ibada. Roho ya nini? Anasema wanaolicha jina langu. Hata kama uko namna gani, lakini umenyanyua mikono kwa ajili ya kulicha jina la nani? Jina la Bwana. Anasema siku hiyo waovu wote watakuwa chini, alafu mtawakanyaga chini ya miguu ya nyayo zenu. Ukifika nyumbani, nenda kasome vizuri. Jiulize kwa nini hutaki kumcha Bwana kwa wakati. Hebu jiulize, je, siku hiyo inapofika itakuwaje? Mhubiri akasema, mwimbaji akasema, pua zingekuwa zinaangalia juu, halafu mvua inanyesha, maji yanaingia, ungetoa mapipa mangapi? Na ndiye Bwana wa majeshi akishuka sasa hivi akabadilisha pua yako Mama Mary na wewe Salome na huyu mzee, zipua zikawekwa juu, alafu akaachilia mvua kama ya juzi, alafu hakuna mahali pa kujificha. Niambie, utamwaga mapipa mangapi? Alafu Mungu akakusababisha wewe, yaani angalia, tumbo linakuwa dogo, lakini una mapipa maji yanayoingia ndani zaidi ya lita 10,000. Watu hawaoni unashiba, lakini baadaye unaambiwa kaa hivi, maji yatatoka watu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe. Sehemu ndogo ya kumcha Bwana unabishana naye, alafu anasema akija waovu wote na wabaya wote mtakanyaga juu, mtakuwa mnapita juu mkiwakanyaga. Sasa sijui ni mimi na wewe au ni yule, siwezi kujua, lakini neno la Mungu linasema wale ambao wanalicha jina la Bwana, jua litafanya nini? Litawashukia. Kwa maanake mambo mazuri yatakuja kwako na upokee mchana huu. Umeshindwa kupiga makofi ya shangwe kwa sababu una mawazo.
Ikuta tu usijali, chakula kipo tu. Kuna ule msemo wanasema sijui mwachie nini mwandao, kuna vitu gani vinazungumza zamani shuleni, na Kiswahili cha kisasa kidogo cha zamani kinaongelea. Alafu muangalie jinsi ambavyo Mungu alivyo mjanja, akamwambia nabii Malaki, haya maneno ni mazuri, yapeleke mwisho, ili wanapofungua Mathayo wanakutana nayo. Sasa mtu anakwambia fungua Malaki, alafu hapo nyuma urudi kidogo utakutana na Malaki, alafu utakuja kwenye Mathayo. Ni kianzio mwanangu. Naweka advance kama kianzio, alafu baadaye nitakuja kumalizia. Kwa hiyo unatoka kwenye Malaki unakuja Mathayo. Maana yake imekudhihirishia kabisa kwamba Biblia ni maagano mawili, la kwanza na la pili. Ndio maana watu wa kizazi cha Agano Jipya upati shida sana ya kuwafundisha, lakini watu wa Agano la Kale unafundisha unachoka, kesho unakuja mambo yako pale pale, kesho unakuja mambo yako pale pale. Na tukiangalia sura zinazidi kubadilika, zinazidi kubadilika sura. Hapo nilipokuwa ukikuwa ukiangalia watu wa zamani wana sura za kutisha, wala watu ambao walikuwa na sura za kutisha, tukiona wanakuja namna hii tunakimbia kujificha, tunasema ni wachawi na wanakula watu, lakini ni sura za Mungu. Kwa kadri tunapoenda tunaona mambo yanazidi kubadilika. Tunataka kuwa wazungu na wazungu wanataka kuwa Waafrika. Kadri siku zinaenda. Ilikuwa zamani mzee akishafika uzee kama Mama Shirima na mama yake Mariamu walikuwa wajirembi sana, ni wazee wanavaa tu ovyo ovyo. Sasa kijana mdogo asipovaa vizuri anachekwa na wale wazee. Lakini leo tukiangalia wazee ndio wamekuwa sehemu ya nini? Ya vijana. Ukipishana na vijana kisha wamevaa masuruali ya mibano, masuruali mabaya mabaya, unajiuliza huyu ni mwanamke au ni nani? Sasa ningekuwa rais wa nchi hii, ningefungua, ningejenga bweni la wanawake ambao wanavaa suruali kama wanaume, alafu natafuta mwanaume anayejua Injili au mwanamke, alafu akawahubirie maandiko yanasemaje kwenye Yeremia. Maandiko yanasema mwanamke na avae kama na mwanaume avae kama. Kwa hili neno limesimama sehemu zote, nitakuja kuzungumza, nitakuja kuzungumza. Ni vyema basi ukivaa suruali uvae basi nguo ambayo imefika hata hapa, ambapo itafunika hii suruali kwa hapa, unajistiri, sio mbaya, lakini kila kitu utakuja kutolea nini hesabu yake. Wakati huo Mungu atakuuliza, mbona kuna wakati ulikuwa kama mwanaume, ilikuwaje? Utamwambia, baba, nilitamani kuwa namna hiyo. Kuna klipu moja mke wangu anisa